Naomba kuondoka na mume wangu.
Hapa haondoki mtu.
Sikia, nina roho mbaya kuliko vile ambavyo unanifikiria, lakini siwezi nikamdhuru huyu mwanadamu kwa sababu ni maisha yangu, ni mume wangu, ni kila kitu kwangu. Hivyo basi naomba kuondoka na mume wangu, sio vinginevyo.
Masud,
Naam.
sasa tamkabidhi mtu wake. Zinduka!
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 Umesikia?
Nimemsikia, nimemsikia.
Nataka kuondoka na mtu wake. Sasa tamkabidhi mtu wake. Zinduka!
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 Ila sasa acha tumvue dawa ili tumpe mtu wake. Kususi wisa mwigulu mpango chise kwigwisha ng'holo misimu ya kubuta na kubugongo pye ikang'ongoza unyanda uyu ikamelekeja nzila tolomba tubuche bugota wise. Masud!
Naam.
Mvue taji hilo.
Chengine, usihofu kuhusu si matibabu yake, nitamtibu mwenyewe kwa sababu ni jambo dogo sana hili kwangu.
Huyu hapa mtu wako.
Vipi kuhusu pete yake?
Pete sitoweza kumpatia pete, atabaki nayo Masud. Masud!
Naam.
Huyo binadamu haruhusiwi kuingia humu ndani. Anaruhusiwa kuwa kwenye himaya yetu sasa hivi.
Zuhura, huyu ni mume wangu, haendi popote, yaani haondoki. Alafu hajawahi kunikosea kitu chochote kile. Unasema aende, aende wapi? Haondoki.
Hivi umesahau kazi iliyokuleta au umesahau umetumwa nini? Ana hazina yetu, ana kitu cha umuhimu kwetu, anatakiwa kurudi kwenye himaya yetu.
Zuhura, haijalishi, yaani haijalishi nimetumwa nini wala nini. Nimekwambia huyu binadamu haendi popote na nitampambania kwa hali yoyote ile. Umenielewa?
Unajifanya una upendo sana na binadamu, unajifanya una umuhimu sana na huyo binadamu na kusahau kazi iliyokuleta, si ndio? Umekiuka. Naomba huyo binadamu leo afike kwenye himaya yetu, na asipofika, taarifa inafika kwa binti Malkia kwamba wewe sasa hivi ndo una huruma sana, ndo unamuonea huruma sana huyo binadamu na kusahau kazi iliyokuleta duniani.
Zuhura, haijalishi, yaani haijalishi nimetumwa nini wala nini. Nimekwambia huyu binadamu haendi popote na nitampambania kwa hali yoyote ile. Umenielewa?
Eti?
Eh.
Taarifa.
Binti Malkia, Mariam kwa sasa amekuwa msaliti. Anajifanya sasa hivi anawapenda sana binadamu. Na mbaya zaidi, yule binadamu kamgeuza kuwa mume wake. Na kuomba tafadhali, na kuomba uweze kumrudisha Nisima katika hali yake ya kawaida. Hii kazi peke yetu hatuwezi kuifanya. Na kuomba tafadhali. Kwa nini unapenda kuingilia mambo yasiyokuhusu?
Mimi nimeingilia vitu gani visivyonihusu?
Naomba pete.
Pete? Ya pumbavu nini? Mimi unajua pete nimetolea wapi? Sikizeni niwaambie. Yaani kama mmekosa kazi za kufanya, mkategemea kwamba mtoke mlikotoka huko mpate hii pete. Ampate. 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 Na chochote amnifanye.
Nakuonea huruma sana. Kabla sijafanya maamuzi yangu, naomba pete.
Jamani, hivi naeleweka vizuri? Pete si wapi? Pete. Fanya jambo. Wewe wananionea bwana, nipe nguvu bwana. Ah, asante. Mlikuwa mnasemaje?
Naomba pete.
Hivi nafikiri pete kama maandazi tu eh? Kama mantie mnaagiza mnakula nini? Sikizeni wao. Yaani kama mmekosa kazi za kufanya, niko na washauri, ushauri wa bure tu. Kachukue ni majembe mlime mpate mazao jamani. Pete si wapi? Hii ione hii. Sasa mikono ya nini? Hiyo mikono hamna chochote cha, yaani hamna chochote jamani mnachokipata hapo. Kumbe nyinyi hamnijui. Naitwa Masudi Mnyamwezi. Kuda dadeki. Wanitoa jasho hawa. Pete. Yaani kuanzia mimi na wewe leo, wewe ni mwanangu. Mwanangu sana. Pumbavu zenu. Pete, pete ya baba yenu hii. Mje tena. Ya wamenibonda hawa.
Vovosi mrivo akuche na akulume. Zamba mkaribishe baba, mkale karibu, mkanisaidie. Navoya sana, kisha namuvoya mizimu yose ya upande wose wa kuche na kulume. Upande wa baba, upande wa mayo. Mudze mnisaidie. Kwa sababu ni hiki yangu. Nahenza mudze nudzire mlume wangu katika hali ya kawaida. Hiki yangu tsedima. Asana namba mimi ni msaliti, lakini si msaliti. Huko sinukala namwenza sana mlume wangu. Na ndio maana nampambanira. Na namwiha mwimwe kwa sababu namanya mna uwezo. Kwanza we wawe mwanazia vovosi urivo na kwiha na maana nisikira. Kulala usiku uwe. Anza kujihenda hata kifunga macho we kwako ni kungala. Na kwiha haraka sana vovosi urivo. Nzo udzo nisaidie. Mwanazia! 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 Nakushukuru kwa zawadi hii. Na manyenda nisaidia. Nakushukuru sana. Haya, lamka, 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 lamka na kulamsa mimi mke na mimi mke lamka. Matutu! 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 Nisaidiani. Hawaruwa Mwenyezi Mulungu.
Mosi akuche na kulume na maya kamwenda nireke hangi yangu naenza mnisaidie. Mlume wangu auye kwenye hali ya kawaida. Namshukuru Mosi ambao mzikala wamwenga nami mwanzo na mwisho, na naona mlume wangu nenda kwenye kuya hali ye ya kawaida. Zamba kwanza sahihi mkamrinde usiku na mchana. Atsidundwa tani inzi tatsungwa tsimsengerere yeye senda msengerera. Zamba wewe wawe mwanazia akale karamuyo. Bonda mwika gonzi, unda mwika mbuzi, unda mwika ng'ombe, unda mwika jogolo tsimanye warangi yani mino iye. Zamba akale karamuyo anwa damu. Kejalishi ni wa bara ama ni wa pwani. Weri ya nyama. Kisha nakushukuru sana. Mume wangu.
Ayo, mambo vipi? Kwa majina naitwa Milton TZ. Je, ushapata application yako ya Swahili Max? Basi nakusanua, ingia Play Store kisha search neno limeandikwa Swahili Max, utakutana na kilogo fulani hivi amazing. Humo ndani kuna vitu kibao, kuna full package. Yaani namaanisha utakutana na tamthilia, utakutana na bongo movie. Wale wanaopenda hadithi simulizi, eh bana, hapo ndo mahala pake. Mimi nisha download. Vipi wewe? Eh bana, nimeshakusanua. Swahili Max ndo habari ya mjini.